Nataka nikupe mfano hapo hapo.
97 na wakatangazwa.
Nataka nikupe mfano hapo.
Tunataka utuambie vipi hii tume sio huru ikiwa imewatangaza?
Nataka nikupe mfano hapo. Nataka nikupe mfano hapo.
Mlitaka nani atangazwe?
Mimi nataka nikupe mfano hapo. Mimi kuna kijiji tumeshinda Ulyankulu kule.
Ndio.
Kijiji ya jimbo la Ulyankulu. Jioni matokeo yametoka, mwenyekiti wa kitongoji wa ACT Wazalendo ameshinda.
Ndio.
Asubuhi yanakwenda kubandikwa matokeo, aliyoshinda ni mwenyekiti wa kijiji wa CCM.
Ndio. Ndio.
Yaani hii tume ni mwaka jana tunaozungumzia.
Hii ni mwaka jana?
Hii sio tume huru ya uchaguzi.
Acha basi.
Hii ni tume ya kihuni ya uchaguzi. Of course.
Jani hilo swala una uhakika? Hivi hii unaizungumziaje hii?
Ndio ninachokisema mimi.
Wao wanasema kwamba
Mimi ninachosema ni kwamba kila kitu kina sheria na kanuni kinaongozwa. Kwa sababu tunavyosema kwamba sheria za tume zipo kulinda uchaguzi ili tume iwe huru na ya haki.
Kwa mfano hapa walipata haki.
Sasa anachokisema kwamba matokeo aliyeshinda hakutangazwa, akatangazwa jioni nyingine.
Hiyo ni haki. Hiyo haki, mtu anatangazwa jioni, asubuhi. Ametangazwa jioni baada ya matokeo, ametangazwa jioni baada ya matokeo, baada ya matokeo ametangazwa jioni, asubuhi kilichobandikwa kwenye dashboard amebandikwa mshindi wa CCM.
Sheria zipo zinatuelekeza wazi kwamba tume inaweza ikashtakiwa au inaweza kukata rufaa. Je, twende kwenye utaratibu. Mlikata rufaa? Ndio. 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 Ndio.
Na sio hiyo tu, katika uchaguzi huu tumeshuhudia vyombo vya dola vimekaa chini ya mti vinapiga kura, vina lundo la makaratasi vinapiga kura.
Ndio.
Wapi?
Na ndio maana huko kwenye jimbo langu mimi nakokueleza, jimbo la Ulyankulu, mpaka katibu wa jimbo wa chama chetu akakamatwa kuweka ndani baada ya kumuuliza askari, unapiga kura ama unalinda usalama?
Wapi?
Ana lundo la kura, anapiga kura. Ndio maana tunasema tunataka tume huru ya uchaguzi kwa maana ya uhuru, ambayo tume itakayosimamia uchaguzi isiyokuwa na wateule wa mtu fulani.
Sasa unajua Janet, huyu kuna maeneo anakubana kwamba lile eneo ambalo mnasema kwamba mnatangazwa, anaona kama hujamjibu, mbona inawatangaza?
Yes. Hana maeneo yanayonibana. Hana maeneo Mimi nasema hivi, katika uongozi wa sehemu mbalimbali, wa maeneo mbalimbali, wachaguzi mbalimbali, wengine tunaongozwa, baada ya kuongozwa na sheria tunaongozwa na dhamira. Mtu anaona hapa ni haki kabisa, ACT Wazalendo wameshinda. Lakini mwingine akiangalia tumbo lake na ugali wake anataka kutangaza kutokana na matakwa ya bwana mkubwa wake aliyomteua. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumetendewa haki kwa hivyo vitu vichache ambavyo vimeonekana. Hiyo sio haki.
Kwa hiyo nyinyi
Haki ingesimamiwa maeneo yote, sio kwamba hapa tunamtangaza fulani, hapa tumtangazi fulani.
ndio maana unasema sio huru.
Na hiyo ni huyo tume sio huru.
Labda nirudi kwenye swali la pili.
Tume sio huru. Tume sio huru.
Naona maswali yangu ya mwanzo tayari ameshamshinda. Tuende kwenye pointi hoja ya msingi.
Hakuna swali lolote lilonishinda.
Pointi ya msingi ambayo anakuja nayo anasema ni upande.
Raise swali lilonishinda.
Tumsikie.
Twende kwenye hoja nyingine.
No. Raise swali lilonishinda.
Twende kwenye hoja ya uchaguzi au
Raise
Kwa mfano swali,
kutambua tume. Sawa?
swali lilonishinda.
okay, ngoja, unajua wamama
Twende kwenye tume kama tume ambayo inailalamikia yeye.
Raise swali lilonishinda.
Ndio.
swali liloshinda ni lipi? Unajua bwana,
Swali lilomshinda la kwanza nimemuuliza, mbona watu 11 wa ACT Wazalendo walitangazwa washindi?
ngoja kujibu.
Ni kwa nini hamkuquestion?
Tume question na ndio maana tumeenda mahakamani.
Ni waliwashinda wa CCM hawakuwashinda?
Nasema hivi, ndio maana maeneo ambayo tumefanyiwa figisu zote tumekwenda mahakamani. Na sasa utaelewa ndugu mtangazaji kwamba Tanzania nzima maeneo ambayo tulikuwa na uchaguzi ambao na hizo tumepeleka kesi kwenye mahakama zote,
Na kesi yenu ilisikilizwa mahakamani, haikusikilizwa?
Takriban ngapi?
kesi nyingi sana karibu maeneo yote ya Tanzania ambayo tumefanyiwa uhuni na hiyo tume
Kwa hiyo
Na maamuzi ya mahakama yalikuwaje?
inayojiita maamuzi ya mahakama. Ujuzi Kigoma, wanasheria wa serikali wanamkataa hakimu, bado mahakama haijamaliza kazi yake. Yes, bado mahakama haijamaliza.
Umejibiwa swali lako?
Amenijibu. Sawa?
Ume nani?
Nimemuelewa.
Unaona kumbe
Sawa?
Kumbe anaelewa.
alikuwa
Nimemuelewa. Na ndio maana sheria sisi natuambia kwamba inapoona kwamba hakuna fairness unakata rufaa, si ndio?
Kumbe nilimjibu.
Sasa tujiulize, je, walijaribu kuquestion kwamba hawa CCM walioshinda wa pili hawakuapili, si ndio?
Kwa hiyo tuendelee kufanya uhuni, tuendelee kufanya, ashinde mtu jioni, asubuhi atangazwe mwingine, ili tukisema kwamba hii ni tume huru watu waende mahakamani, kwamba mtu akate rufaa, kwamba tutangaze kihuni ili tuwakate rufaa.
Hapana. Mtu ameshinda ameshinda. Mbona hawa 11 wenyewe hamkusema wameshindaje? Mbona hamkuhoji? Mbona sisi CCM hatukusema wameshindwaje?
Au 11.
Hao 11 mbona sisi hatukusema hao 11 walishinda wa ACT, maana yake waliwashinda wa CCM.
Nimesema hivi, tunapaswa, nimesema hivi kwenye swali lako leo, nimesema tunapaswa kuwa na utaratibu wa kisheria na watu wanaposhinda watangazwe kwa mujibu wa taratibu za sheria, sio kwa matakwa ya mtu.
Ndio. Taratibu zipo. Taratibu zipo.
Hayo maeneo ambayo wanaonekana labda tumeshinda, ni maeneo ambayo labda wale viongozi waliokuwepo huko ni viongozi ambao wana dhamira ya kutenda haki, ni viongozi ambao hawajataka huo wizi ambao unafanywa ama
Taratibu zipo. Maana
Kwa mfano
uharibifu.
yake maeneo mengine ambayo mlishindwa ni
au
Angalau sio kweli.
hamkuwa na watu wenye uwezo wa kutenda haki. Ndio maana hawakuaminiwa na wananchi.
Nimekupa mifano. Polisi ambaye ndio chombo cha dola amekaa anapiga kura, Alafu hilo eneo unaambiwa CCM umeshinda. Umeshinda wewe, imeshinda dola.
Kwa thibitisho upi?
Ah, uthibitisho upo na watu wameenda mahakamani brother. Ukitaka tuanze kuchambua kwenye hichi kipindi kesi moja moja ya kila mahakama tunamaliza hapa kwenye kipindi leo.
Kwa sababu kumbuka na nyie ni wazuri pia kwenye kukimbia na maboksi.
Na wewe pia umesikia? No.
Lakini kukimbia na maboksi.
Wazuri kwenye kufanyaje?
Sasa
Of course ndizo ngenga za siasa ambazo kesho zitaendelea. Janet Rite hapo atakuwa bado anaendeleza hiyo beto pamoja na ndugu yake kutoka CCM hapo. Na kama nilivyokuambia bwana, hayo ni maoni yao binafsi na sio mtazamo wetu hapa EastAfricaRadio na East Africa TV. Sawa sawa eh? Ngenga za siasa hizo. Nimekwambia kama ungependa kushiriki ngenga za siasa popote pale ulipo, basi wewe cha kufanya bana, njoo kwenye Instagram yangu, tafuta jina la Samson Charles, tafuta Charles yenye zedi, alafu njoo pale niambie chama ambacho upo. Kama ungependa kushiriki ngenga za siasa, nafasi iko kabisa kabisa, bila ubaguzi wowote, bila ubaguzi wowote ule, ambapo utashiriki basi na utajikuta kwenye hizi beto za ngenga za siasa. Hizi ni ngenga ambazo kesho zitaendelea katika sehemu ya pili ambayo itakuwa inasema ya kwamba kama